Okay, bwana, huwezi kusema umefika Iringa kama hujafika kwenye jiwe Gangilonga ambalo tunaambiwa kwa historia jiwe hili bwana, miaka kadhaa nyuma lilikuwa linaongea. Kwa maana ya Gangilonga ni jiwe linaloongea. Sisi kama HabariKwanza tumekuja huku kuhakikishia kwamba unafahamu, mtazamaji wetu unafahamu kuhusiana na jiwe hili la Gangilonga ambalo liko Iringa mjini, kilomita chache tu kutoka stendi ya mabasi, lakini pia ni kilomita takribani 7 hivi kutoka uwanja wa ndege wa Iringa. Hapo okay. Yes, timu nzima ya HabariKwanza tuko hapa jiwe Gangilonga leo hii, na kikubwa ni kuonyesha wewe mtazamaji wetu view ambayo unapatikana hapa, lakini pia kukwambia mawili matatu kuhusiana na historia ya hili jiwe. Tunaambiwa kwamba jiwe hili la Gangilonga kipindi cha nyuma, miaka ya zamani sana, enzi za Chifu Mkwawa, jiwe hili lilitumika kama mojawapo ya ishara ya kumwambia Chifu Mkwawa pindi ambapo maadui wanavamia, kwa sababu tunaambiwa kwa historia kwamba hili jiwe la Gangilonga kipindi maadui wanakuja kuvamia Chifu Mkwawa, jiwe hili wanapiga kelele kutoa ishara kwamba kuna watu wanakuja. Imani hiyo imebaki kwa hivyo miaka kenda miaka rudi mpaka sisi tunazaliwa tunakuta hivyo. HabariKwanza leo hii tuko hapa ndani ya mkoa wa Iringa juu ya jiwe Gangilonga. Tazama view ambayo nakuonyesha pale eh? Tazama ile view kule, nataka nikuonyeshe ukiwa hapa jiwe Gangilonga kuna mambo mengi sana ambayo unayaona. Tazama pale kuna magorofa yale kule chini, kuna nyumba zile pale, lakini mbali kule Tumaini wanakuita kule hivi, lakini pale kati ni Kihesa, Semtema, Mwangingo, Mwachanga, Ruku ile pale. Yes. Yes, kikubwa ni kuambia kwako wewe mtazamaji pia, furaha iwe sehemu ya maisha yako, furaha iwe sehemu ya maisha yako bila kujali sehemu gani, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe wapi, basi hakikisha unakuwa na furaha. Lakini pia sio vibaya hata kwa siku moja ndani ya wiki, ndani ya mwezi, ndani ya mwaka kuitenga kwa pamoja kwenda sehemu fulani hivi na kufurahia na yeye na kupiga story mbili tatu, na of course inakuwa mbaya hapa juu kwa sababu mvua imeanza kunyesha na hali imeanza kutishia hapa kwa sababu mvua imeanza kunyesha, afu tuko juu kilimani huku. Unaweza kutazama.